Serikali ya Rwanda imesema kwamba haitorudisha fedha takribani dola milioni 300, fedha ambazo ilizipata au imepata kupitia mkataba maalum wa uhamishwaji wa wahamiaji haramu ambao walihamia nchini Uingereza. Sasa wale Uingereza wao kwa sababu ni wengi zaidi ya wahamiaji 60,000, wakawa wamekubaliana kwamba wale wataletwa au wanaohitaji hifadhi, yani wanaohitaji asylum, watatolewa nchini Uingereza wataletwa nchini Rwanda na kwa makubaliano maalum. Sasa hayo makubaliano maalum ndio yale walioingia, na makubaliano sio ya bure, ni fedha hii imetumika zaidi ya dola milioni 300. Dola milioni 300 kwa fedha za Kitanzania ukibadilisha ni zaidi ya bilioni 780, pesa ambayo ni nyingi nyingi sana, za bilioni zaidi ya 780. Na hii pesa walianza kulipwa tangu mwaka 2022 wakati makubaliano haya yameanza kusainiwa. Rwanda wao wamesema hawatorudisha hata sumni pesa hiyo, kwa sababu wanasema katika makubaliano ambayo waliingia hamna sehemu inayosema wao, hamna kipengele kinachosema kwamba watarudisha fedha. Na hii inakuja baada ya Uingereza kuwa wamepata waziri mkuu mpya kutoka chama cha Labour Party, Sir Keir Starmer. Sasa Sir Keir Starmer tangu wakati wa kampeni alisema kwamba mpango huo wa ajabu atachana nao, lakini pia baada ya kuwa ameshaingia, moja ya vitu vya kwanza kabisa kuvigusia ni mpango huu wa kupeleka wahamiaji hawa nchini Rwanda, na amesema kabisa kwamba yeye hatohusika kwenye mpango huu, hatopeleka hao wahamiaji. Sasa Rwanda nao bila kusita, bila kumuunya maneno, nao wamesema kwamba Jumanne hii wamesema kwamba dili hiyo ambayo waliingia na Uingereza haikuwa ina kipengele chochote kinachohusishwa urudishaji wa fedha hiyo. Hiyo pesa haitokuwa refunded. Kwa hiyo wao wameongea position yao hiyo na wamemaliza, ambao pesa hiyo kama nilivyosema ni zaidi ya euro milioni 240, au ukileta kwa dola ni zaidi ya dola milioni 307. Ukileta kwa Kitanzania ndo hiyo sasa unapata zaidi ya bilioni 780. Kwa hiyo bili hii kama tunavyojua ilipitishwa kipindi cha waziri ambaye ametoka madarakani, au huyu ambaye ni Rishi Sunak ambaye ameshindwa na huyu Sir Keir Starmer kwenye uchaguzi ambao umefanyika siku kadhaa zilizopita. Na haya yamesemwa na msemaji wa serikali ya Rwanda, Alain Mukuralinda. Hayo ndio ameyasema, na hii taarifa imetoka siku chache ambazo zimepita. Kwa hiyo wao wamesema sisi tulikuwa tuna makubaliano na pande zote zilikubaliana na hayo makubaliano. Kwa hiyo kwa vile tulikubali hayo yanakuwa ni makubaliano ya kimataifa, sisi tukawa tumeanza kuyatekeleza. Lakini baada ya kuwa tumeanza kuyatekeleza, nyinyi mnataka kutoka. Bahati njema. Hayo ndio yalikuwa maneno ya Bwana Mukuralinda. Kwa hiyo hii ndiyo habari ya Rwanda kugoma kurudisha hizo fedha zao. Kwa habari nyingine nzuri za kimataifa, endelea kubaki nasi.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.